Yes, kumekuwa kuna utapeli mwingi sana ambao umekuwa ukiendelea katika mitandao ya kijamii ambao pia matapeli wengi wanakuwa wanatumia sana majina ya mastaa kuweza kufanya utapeli huo. Sasa Irene UWOYA pia alishawahi kufunguka kwa kirefu zaidi kuhusiana na swala hili kwamba inaonekana kuna watu ambao wanatumia jina lake kuweza kuchafua watu, lakini pia kuweza kufanya matukio ya kiutapeli kwa kupitia jina lake. Sasa kwenye mtandao wake wa Instagram aliweza kuweka post ya moja kati ya chats ambazo alikuwa akizifanya huyo mtu ambaye akisadikika kama ni tapeli, and then akazipata hizo chats hata yeye akawa ameandika hivi: Jamani watuwamekuwa wanatapeli sana, lakini hizo SMS wametumiwa wafanyabiashara na wengine wasanii, na nilishaongea sana, naomba niongee hili kwa mara ya mwisho. Hiyo sio namba yangu wala sina ishu na SIMBA. Sina ishu na SIMBA yahivyo. Pia sitoi mikopo wala kubadilisha hela popote duniani. Mimi nina ISO Cosmetics tu na ni mtumishi wa Mungu. Ukitapeliwa itakuwa ni ujinga wako, maana nimeshaongea sana na hii ni mara ya mwisho, sitasema tena. Yesu awatunze. Huo ndio ujumbe ambao alikuwa ameuandika kupitia post ambazo alikuwa amezipost, ambapo ikionyesha kwamba kuna mtu anaonekana alikuwa ametengeneza ile post ni kama yeye UWOYA alikuwa na chat na Diamond Platnumz. Post zenyewe kama nilivyokuwekea hapo, ambapo inaonekana kwamba Platnumz eti alimuuliza UWOYA, akaandika UWOYA, kuna ofa ya kutangazia biashara zenu kwa bei ya ofa. Tunawatangazia kupitia media na Instagram. UWOYA akaja akajibu, asante sana bosi, ubarikiwe sana sana. And then Diamond tena chini akaja akaandika kwamba ni 200,000 tu, wakitaka payments number akaiandika pale hiyo namba ambayo itakuwa ni kama ni namba ya malipo. And then UWOYA akaja kujibu kwamba asante, ubarikiwe sana na kurudia na idadi ya wote wanaohitaji. Bana, noma sana. Lakini pia kunaonekana kuna chats tena nyingine ambayo alikuwa kuna mshikaji tena alikuwa na chat naye akaandika pale nahitaji sister, and then akaweka ile picha ya Platnumz ambayo kama alionyesha alikuwa ameshatoka kuwasiliana, ni kwamba ndio ameshawasiliana kupitia DMs through HaloPesa, ni forwardie muamala, ikawekwa pale namba, jina nani, Jelmana. Alafu chini pale kwa utana kauliza kwamba sio Chibu Dangote. So utapeli umekuwa ni mwingi, chats ziko pale, ziko ni nyingi ambazo alikuwa ameziweka Irene UWOYA. So jamani, tuwe makini sana kutokana na hawa matapeli ambao wanakuwa wanatokea hasa katika mitandao ya kijamii wakitumia majina ya masuperstars kuweza kufanya utapeli huo. Yapi maoni yako? Ulishawahi kutapeliwa hata siku moja popote pale ulipo? Drop comment yako hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Ciao.